Mwanangu, hivyo siku hizi umepata kuwasiliana na dadako?
Mimi sijaongea naye. Kuna nini kwani?
Naona muda mrefu umepita, lakini haja hata kutujulia hali hapa nyumbani.
Itakuwa kabanwa na kazi, si unajua baba mambo ya mjini haya.
Au haja yake ni kwamba mie nife aje asikie tu apate kufurahi zaidi.
Kufa kupo tu baba. Kwani vipi?
Sawa, hiari yake.
Hamna, mimi sasa hivi nikimpigia simu yake inaita haipokelewi. Kwa hiyo labda mishemishe tu za hapa na pale, si tusubiri atakuja. Siku akiamua kututafuta atatutafuta mwenyewe.
Vipi, chai tayari?
Bado. Na njaa sana.
Naona tumbo kidogo naona.
Vumilia kidogo.
Sawa inshallah.
Sawa.
Rizi. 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 Hivyo nilivyokuwa Rizi. Na kusikitikia sana Rizi. Ulikuwa hauko hivyo Rizi. Ilikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana Rizi. Ila leo na jeuri zako ndio zimekusababisha uwe hivyo. Umekuwa kama kuku unatembea majalalani. Na bado na nakwambia tena hautopona bila kutaka mimi. Hata familia yako iende kokote kule bila kutaka mimi. Rizi, hautopona. Na bado kuna adhabu zaidi ya hizo Rizi. Bado nakupenda.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Sijambo tu, sijui nyie.
Hatujambo, kwema.
Kwema, lakini nimemkuta mwanao chizi chizi kabisa, nimemuona.
Ana vipi huyu?
Mwanao Lizi.
Subiri, dada yangu mimi?
Hizi wangu mimi.
Ndio uhakika nao ndio.
Una uhakika dada yangu mimi? Ndio yeye kabisa.
Yaani ni yeye kabisa. Kule Magomeni ndo nilipomkuta.
Leo twende kabisa.
Eh, twende. Baba, ndo huyu hapa.
Zizi mwanangu.
Baba. Baba njoo. Tuondokeni tukamchukue. Baba situmchukue, wewe situmshike baba, unashindwa
Tukatafute solution nyingine, tuondokeni.
Huyu hawezekani.
kumshika.
Wewe ana manguvu.
Hawezekani vipi? Twende bwana.
Hawezi kukamatika, hawezi.
Twende tukamshike.
Ana manguvu hatari.
Sasa baba unamwachaje pale jalalani?
Naomba niacheni.
Ukaniachia mwanangu mimi na mjukuu wangu jamani. Mwanangu kaenda Kaondoka mkeo. Mkeo kaondoka mama. Mkeo kaondoka mimi. Mimi sikutegemea mwanangu. Mama sikutegemea. Mama mwana mkeo hayupo, mkeo hayupo mama. Mama mkeo hayupo tena mimi. Mama mkeo hayupo mimi. Mama mkeo hayupo mimi.
Hapana mama, usilie mama.
Mama sikutegemea kama mwanangu atakufa mwenzenu.
Naomba nikamuone mke wangu mama.
Mama mwanangu anaenda, mimi siwezi. Baba mimi siwezi. Baba mimi siwezi mwenzio. Baba mimi siwezi jamani.
Ila Mola bado hajapanga nia yenu niue kabisa, ila Mola bado hajataka. Kinachoniuma mbaya ni damu yangu, nashindwa kumkwepa, anazisukuma zitoke roho zetu ziweze kusepa. Mchawi.
Mama, supu yako nzuri sana ise. Tamu sana kwa sababu ina tamu haina kila hivi.
Inapikwa hiyo, viungo vyote tunamaliza.
Kweli kabisa naona na enjoy kabisa.
Wataalamu wote lazima tuvutie wateja.
Ah, nakula kitu kitamu. Mama, mwache vitu, mimi nitalipa, haina shida. Nitalipa.
Tali.
Nitalipa, haina shida. Mletee chakula, mbona umletei? Mletee yale. Bwana Fabas, vipi ndugu yangu?
Naam. Safi.
Pole sana ndugu yangu bwana, tumekuja tumesikia taarifa za msiba wa mkeo pamoja na mwanao aliye tumboni.
Ni kweli.
Pole sana ndugu yetu. Ila kikubwa ndugu yangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nishapoa.
Mwenyezi Mungu ni kila kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliopanga taratibu zote kwamba kila mmoja atakwenda kule ambapo anastahili. Kikubwa na kuomba ndugu yangu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu, tumekuja kukupa pole. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Ndugu yangu Bwana Fabras, sisi tumekuja hapa kama unavyojua, tumepata taarifa jana usiku kwa sababu tulitoka kikazi, tumerudi usiku mwingi sana, niko tukapata taarifa kwamba bwana mfanyakazi mwenzenu kuna matatizo amemkuta.
Naam.
Kwa sababu tulikuwa usiku ni mwingi, nikasema ndugu yangu Serengeti, kwa usiku huu hatuwezi kutoka, tusubiri kesho asubuhi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaenda kumtembelea ndugu yetu tujue anaendeleaje. Kwa hiyo tumekuja hapa, cha kwanza kukutakia pole, lakini cha pili kujua shemeji ukapata na nini hasa mpaka imepelekea kufikia hatua hiyo uliyofikia.
Unajua rafiki yangu je?
Ndio.
Ni kweli kama mnakumbuka mara ya mwisho wakati tupo kazini, nimepokea simu ya mama mkwe na akanipa taarifa kuhusu mke wangu amepata mshtuko na mshtuko ule umempelekea kumwaga damu nyingi sana. Na ndipo nilipochukua jukumu la kumwaga bosi kama mnakumbuka.
Na
Kumbuka ndio sisi kunakumbuka.
Kakimbilia nyumbani, nafika kwa mama mkwe tu, namkuta mama mkwe analia na kunipa taarifa kwamba Jamila hatuko naye tena.
kubwa ndugu yangu, kaza tu, kaza moyo, we mtu wa kiume, jikaze. Hii yote ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kikubwa yote lazima tupitie mitihani kama hiyo. Ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu, jikaze.
Jikaze, kaa sawa, rudi kazini, tufanye kazi tu ndugu yangu. Jikaze, mimi naamini kwamba utakaa sawa. Ila pole sana kwa hilo tukio kwa sababu ni kubwa sana ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Safari ya wote.
Jikaze tu ndugu yangu, usilie, jikaze. Hii ni safari ya kwetu wote. Jikaze tu ndugu yangu, pole sana.
Msiali.
Pole sana ndugu yangu.
Najua kwamba nalia kiume.
Naam.
Ndio.
Naumia sana. Kulia nimeshalia sana.
Pole sana. Naam, pole sana ndugu yangu.
Lakini narudia tena kuja kwenu kwangu.
Pole ndugu yetu.
Naam.
Nazidi kupata nguvu, nanipa nguvu marafiki zangu.
Ndio. Ndio.
Nitarudi kazini, tutakuwa wote.
Da, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Basi poa ndugu yangu.
Sawa, pole sana bwana.
Tuendelee
Pole sana.
Poa pamoja.
kuwasiliana bwana.
Pamoja.
Okay, poa.
Poa, pole sana ndugu yangu.
Lucy, tuondoke mwanangu.
Baba. Kwa tunaenda wapi baba?
Tunakwenda kwa mganga kujua tatizo lililomsibu dada yako.
Kwa mganga tena baba?
Ehe.
Kwani tusiende hospitali?
Hata mie siwezi kukubali, mie mpaka nijue chanzo na sababu zilizompata dada yako.
Sasa baba, una uhakika huyo mganga atamponyesha kweli?
Sana. Tuondoke.
Basi sawa, twende.
Karibu mzee. Pole sana na safari.
Asante.
Hani kusaidie nini?
Mimi nimekuja hapa kuhusu matatizo ya mtoto wangu.
Umekuja kuangalia matatizo ya mtoto wako.
Naam.
Utakuwa na moyo wa kubeba Haya.
Sana kabisa.
Basi mimi nataka uwe tayari kuangalia kile kilichotokea kwa mtoto wako.
Sawa.
Naomba niacheni, kila siku mimi siishi kulia,